Leo nimezungumzia la umeme, lakini
Kwa sababu wako wananchi wangu hapa wa Dar es Salaam, ninaomba ndugu zangu viongozi na wananchi mniruhusu nichomekee kidogo, na hasa hapa kwa sababu kuna baba zangu na mama zangu wa Kizaramo. Serikali inahamia Dodoma, inatoka Dar es Salaam, lakini haina maana kwamba sasa tunaisahau Dar es Salaam au tunaitelekeza Dar es Salaam. Dhamira ya serikali inayoiongoza kuifanya Dar es Salaam kuwa jiji la kisasa bado iko pale pale. Kama tulivyoahidi wakati wa kampeni, hivi sasa tunaendelea na ujenzi wa madaraja ya juu pale Tazara na Ubungo ili kupunguza tatizo la foleni. Mwaka huu pia tunatarajia kuanza ujenzi wa awamu ya pili ya miundombinu ya magari ya mwendokasi kutoka Kariakoo kwenda Mbagala. Ujenzi wa kiwanja cha ndege unaendelea vizuri, zaidi ya bilioni 560 zinatumika. Lakini pia kama mnavyosikia jana, tumepokea ndege zetu nyingine mpya. Ujenzi wa reli ya kisasa kwenda Morogoro na Dodoma nao unaendelea vizuri, na ndiyo maana nimefurahi sana kuja kuzindua mradi huu wa umeme ambao nina uhakika sasa mradi wa standard gauge hautakuwa na tatizo. Lakini pia bandari ya Dar es Salaam nayo inapanuliwa. Mkienda pale bandarini mnaona hatua mbalimbali, zaidi ya mabilioni 960 yanatumika pale kwa ajili ya kupanua bandari ya Dar es Salaam, na sasa hivi mwelekeo ni mzuri sana kwa sababu meli nyingi zimeanza kuja. Lakini pia tunajenga dry port pale Ruvu ya kuwa inapokelea pale makontena na kadhalika. Vile vile serikali imepata mkopo kutoka Benki ya Dunia wenye thamani ya shilingi bilioni 660 ambazo zitatumika kujenga barabara zenye urefu wa kilomita 210 kwa Dar es Salaam. Masoko itatumika pia kujenga stendi ya mabasi pamoja na mifereji mikubwa ya kilomita 40 ikiwemo katika bonde la Msimbazi. Tunataka swala la Msimbazi liwe ndoto, siku zinazokuja nalo tuweze kulimaliza. Na miradi hii imepangwa ikamilike kwenye mwaka wa 2020. Kuhusu elimu, mkoa wa Dar es Salaam umetengewa wastani wa shilingi bilioni 1 kila mwezi kwa ajili ya elimu bila malipo. Mwaka huu wa fedha tayari mmepokea shilingi bilioni 7.27, na tangu mpango huu uanze mmeshapokea shilingi bilioni 25.84. Sambamba na fedha hizo za elimu bila malipo, katika mwaka huu wa fedha mkoa umepokea shilingi bilioni 3.5 ili kujenga na kukarabati miundombinu, ambapo jumla ya shule za msingi 4 na sekondari 12 zinakarabatiwa, zikiwemo shule za Kongwe, za Azania, Jangwani pamoja na Tambaza. Kuhusu afya, ninyi ni mashahidi, upatikanaji wa dawa katika vituo vya kutolea huduma za afya unazidi kuimarika. Ujenzi wa miundombinu unaendelea. Hospitali ya rufaa ya mkoa za Amana, Mwananyamala na Temeke zimeboreshwa miundombinu. Tunajenga hospitali ya wilaya ya Kinondoni, Mabwepande na Ilala Kivule. Vituo vya afya vya Kimbiji, Kigamboni, Mtoni Kibichi, Charambe navyo vinakarabatiwa ili viwe na uwezo wa kutoa huduma ya dharura, hususan upasuaji kwa wajawazito. Hospitali ya kitaifa zilizoko hapa Dar es Salaam ikiwepo Muhimbili tunaendelea kuiboresha, na kama mnavyofahamu hospitali ya Mloganzila nayo imeanza kazi na hivyo kupunguza mzigo kwa hospitali ya